Mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri ameagiza kusimamishwa kazi kwa kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili wilaya ya Sikonge kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kuhusu zoezi la upandaji miti katika wilaya hiyo.
Mwanri ametoa agizo hilo la kusimamishwa kazi kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili Fred Masanja baada ya kumdanganya kuwa halmashauri hiyo ina kitalu cha miti 12,900, lakini cha kushangaza baada ya kufika eneo hilo hapakuwa na mche hata mmoja.
Tuambie ukweli, ulipanda miti mingapi hapa?
Ilioteshwa 12,900.
Tunataka tuione hiyo miti. Mkuu wa wilaya, tusaidieni habari hii. Miti 12,000 ilioteshwa hapa iko wapi?
Ili kujiridhisha zaidi, mkuu wa mkoa akawataka viongozi wa wilaya ya Sikonge kumthibitishia kama wanakitambua kitalu hicho.
Taarifa tumekuwa tukiletewa mezani, lakini uhalisia haufanani na zile taarifa.
Mimi binafsi kama kaimu mkurugenzi sikuwahi kufika kwenye kitalu hiki kushuhudia hiyo miti 12,000.
Haionyeshi kwamba kuna ukweli kwamba tulikuwa na miche yote hiyo 12,000 kulingana na hesabu jinsi ilivyokaa. Kwa hesabu nayojua mimi ni kama miche 300 au 400 tu ndio ambayo tayari tumeshaipanda.
Kufuatia hali hiyo, Mwanri akatoa agizo kwa katibu tawala wa mkoa.
Sasa katibu tawala, kwa maana yako wewe bwana Mwalimu, utamwandikia barua, mnakwenda kuandika barua, mnamwandikia mkurugenzi mtendaji aiambie halmashauri imchukulie hatua huyu bwana na imsimamishe kazi mara moja.
Kampeni ya upandaji miti ni agizo la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila wilaya inapaswa kupanda miche 1,500,000. Kutoka Sikonge Tabora, Pendo Saru, Channel 10.